Habari za wakati huu mtazamaji wa KTV TZ Online, nipo tena katika sehemu ya Chake Chake hapa ambapo tunafahamu Pemba kuna miji mitatu ambao ni Chake Chake, lakini vile vile ni Wete na mji wa Mkoani. Chake Chake inapatikana Ngome Kongwe hapa, na tumekuja kufata kujua historia ya jengo hili tokea kuanzishwa kwake, kujengwa kwake hadi kulipofikia. Ni takriban miaka 200 sasa toka kuwepo kwa jengo hili la Ngome Kongwe maeneo haya ya Chake Chake, na tutapata historia kamili huku ndani ya jengo hili. Lakini kwa haraka haraka kuna vyumba takriban vitano ambapo ni chumba cha siasa, chumba cha wafungwa, lakini vile vile chumba cha jahazi, chumba cha historia ya Pemba, lakini vile vile kuna chumba hapa ambacho kinachojulikana kwamba kimebeba historia nzima ya kisiwa cha Pemba toka wahamiaji wa kwanza katika kisiwa hichi. Basi ungana nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Fahmi Suleiman, nipo na Mariam pamoja na Suleiman katika kukuletea historia ya Old Fort iliyopo hapa Chake Chake Pemba.
Semeni ni kwenda matembezi upande wa Giriama, nilipofika njiani kuna ng'ombe kanzama, mie nikutakurwa dume susumiza kakwama, ninukutana zwa yonga yonga shina kilele kisimama, kuna susumizi bichwa kumeza kujandama. Sema chanenda chanenda upande we na turagane. Chanenda, chanenda upande na turagane. Wenzangu we chanenda we chanenda upande na turagane. Chanenda, chanenda upande na turagane. Sema we chanenda we chanenda upande na turagane. Chanenda, chanenda upande na turagane. Watutu we chanenda we chanenda upande na turagane.
Ngome Kongwe iliyopo Chake Chake Pemba inasadikiwa kuwa ni jela ya kwanza kisiwani Pemba kipindi hicho cha ukoloni chini ya utawala wa Wareno.
Hapa tulipo tupo katika eneo la Ngome Kongwe lililopo Chake Chake Pemba. Ngome Kongwe ni jengo ambalo kwamba ni pahala linalotumika kwa kufichia askari. Mara nyingi ngome ni kitu cha kufichia. Kwa hivyo hapa tulipo ni sehemu iliyojengwa kwa ajili kufichia askari wakati huo. Lakini jengo hili lilianzishwa kujengwa na Wareno katika karne ya 18, lakini bahati nzuri au mbaya, Wareno walipoingia hapa waliingia kwa madhumuni zaidi ya mawili. Dhumuni la kwanza ilikuwa ni kuja kueneza dini ya Kikristo, lakini madhumuni ya pili ilikuwa ni kutawala katika visiwa vya Zanzibar. Sasa bahati nzuri walipokuja Wareno katika kisiwa hichi, tayari Wamazrui waliokuwepo kutoka Mombasa walikuwa tayari wameshakuwepo katika kisiwa cha Pemba kwa ajili ya kutawala. Sasa basi, Wareno walipatumia pahala hapa kwa ajili ya kuwekea askari wao, kwa sababu ni pahala palipokuwa na msitu. Kwa hivyo walipatumia pahala hapa kwa ajili ya kufichia askari wao, na wakati huo huo, wakati wanaficha askari, walianza foundation ya jengo hili. Lakini Wamazrui walipopata taarifa ya kwamba Wareno wapo katika sehemu, kwa wakati huo ilikuwa bado haijawa Chake Chake, lakini wako sehemu za kusini, tayari Wareno walikuja ili Wamazrui walikuja ili kumfukuza Mreno. Bahati nzuri au bahati mbaya naweza kusema, Mazrui alikuwa hana ubavu wa kupigana na Mreno mpaka akafukuza. Kwa hivyo alitumia busara zake na kiongozi wao alikuwa akiitwa Rashid bin Othman bin Kudaib aliondoka na akaenda Oman kuomba msaada wa kijeshi ili kuja kumfukuza au kumuondosha au kupigana na Wareno. Bahati nzuri alipata ule msaada na Wareno walishindwa. Baada ya kuondoka Wareno katika sehemu hii, Wamazrui waliporudi walikuja kuiangalia sehemu, wakaiona tayari sehemu imeshaanzishwa foundation ya jengo. Kwa hivyo Wamazrui walilimaliza jengo lile kwa kufuata foundation ile ile au kwa kufuata msingi ule ule mpaka mwisho walipofikia. Baada ya hapo jengo hili hao Wamazrui walilitumia kama ni sehemu ya kufichia askari, lakini vile vile ni sehemu ya jela ambayo kuwa ndiyo Jela ya mwanzo au gereza la mwanzo katika kisiwa cha Pemba.
Lakini katika jengo hili la makumbusho kuna historia ya vyumba takriban vitano vilivyobeba historia tofauti kisiwani Pemba.
Baada ya kulitengeneza, tulianza kupanga makumbusho kwa ajili ya kuonyesha watu vitu mbalimbali ambavyo kuwa vilitumika zamani na wazee wetu waliopita pamoja na watawala wa aina mbalimbali. Ndani ya jengo letu humu, ndani ya hili jengo kuna sehemu mbalimbali za maonyesho ambazo kuwa tumezigawa vyumba baada ya vyumba. Na vile ya jengo hili muna sehemu tunayoiita Early History of Pemba. Katika chumba hicho utaweza kupata maelezo mazuri au historia yote takriban kuhusu Pemba tokea kuanza kuhamiwa hadi hivi sasa, pamoja na miji ya kale iliyopo katika kisiwa cha Pemba. Sehemu ya pili, kwa sababu zamani kabla mambo dunia haijaendelea kama tulivyo sasa, watu walikuwa wanatumia usafiri wa kutumia vyombo vidogo vidogo vya baharini. Kwa hivyo tuna chumba tunachokiita enzi za usafiri wa baharini. Chumba chengine ambacho kwamba ni cha tatu ni chumba cha siasa au kwa jina jingine tunakiita politics. Hapa tumeelezea tokea enzi za mambo ya diwani, kwa sababu Pemba ilikuwa imegawika kimadiwani au ilitawaliwa na madiwani wale watawala wa kienyeji wakiitwa kwa jina la madiwani mpaka hapa sasa hivi tulipofikia. Lakini chumba cha tano, kwa vile nilizungumza kwamba hili jengo lilikuwa ni jela ya mwanzo katika kisiwa cha Pemba, tuliona hatuna budi isipokuwa tuweke chumba kimoja kwa ajili ya taswira ya kuonyesha watu jela jinsi ilivyokuwa zamani na ilivyo sasa.
Ila ipoje hali ya watu wa kisiwa hiki kwa kutaka kufahamu historia yao katika kutimiza dhana ile ya utalii kwa wote visiwani Zanzibar?
Kwa sababu historia hapo nyuma ilikuwa imejifinya, naweza kusema kwamba historia hapo nyuma ilikuwa imejifinya au imefinywa. Watu walikuwa hawataki kufuata na kujua nini ambacho kwamba kimetoka, lakini kuna watu sasa hivi wana mwamko kutaka kujua asili zao. Na mara nyingi ukitaka kujua asili yako ni lazima ujue historia. Kwa hivyo kwa wale ambao kwamba sasa hivi wanataka kujua asili zao, wanakuja hapa na tunawapa ile hali ilivyo, na wanaangalia, pengine wengine wanaangalia vitabu wanasoma, wengine wanakuja kwa kupata maelezo kutoka katika vinywa vyetu, baadaye wanajitathmini, wanaona wenyewe vipi asili yetu tunatokea. Kwa sababu wengi katika sisi au wengi katika jamii ya Pemba, wa Pemba tunajiita Washirazi.
Hii ndio changamoto moja inayosababisha watalii kisiwani Pemba, hususan ni kutembelea katika makumbusho ya Chake Chake, kutofika kwa wingi kama kule Ngome Kongwe ya kisiwa cha Unguja.
Sasa hivi safari zimekuwa zimeongezeka Pemba, lakini bado watalii wakalikuwa na nini ile safari zao zinakuwa ni ndogo ukilinganisha na Pemba. Halafu hapa maeneo ya Chake ni kwamba hakuna mahoteli makubwa ya kuweza kuwachukua wageni kwa wingi. Kwa hivyo hoteli nyingi za hapa Pemba ziko nje ya huu mkoa wa Kusini. Kwa hivyo moja ambalo kwamba linakuwa wageni wanakuwa sio wengi ni vile uingiaji wa wageni wenyewe katika mahoteli.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama ambavyo umeweza kufahamu historia fupi kidogo ya jengo hili ambapo toka kuanzishwa kwake hadi sasa, lakini tukumbuke kwamba tupo maeneo ya Chake Chake katika mji wa Pemba ambao kunaishi watu wengi zaidi na harakati nyingi hapa zipo. Lakini tukumbuke zile historia za vyumba vitano, tutakuletea moja baada ya kingine kutaka kufahamu historia nzima ya kisiwa cha Pemba. Langu jina ni mimi Fahmi Suleiman, nikishirikiana pamoja na Mariam pamoja na Suleiman. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Basi endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali, usahau pia kusubscribe kupata matukio mbalimbali kutoka huko kisiwani Pemba.